Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nawaonyesha jinsi ya kupika maharagwe ya nazi ya express, yani maharagwe ambayo hayahitaji mambo mingi lakini ni matamu sana. Kwa hiyo mahitaji ni maharagwe, tomato mbili, kitunguu maji kimoja, pilipili boga moja dogo au nusu, kubwa nusu, dania moja, kitunguu thomu konde 4, tui zito, tui jepesi, pilipili manga na curry powder. Nitaendelea kuelezea hivi vipimo tukiendelea kupika. Kwa hiyo kwenye blender weka tomato, pia weka kitunguu maji, weka pilipili boga, alafu pia weka kitunguu thomu na dania. Na ningependa niwakumbushe kuwa yapo mapishi mengine ya maharagwe hapa kwenye channel yangu. Link ya video hizo nitawekea kwenye description box ili muone aina tofauti tofauti ya kupika maharagwe. Kwa hiyo alafu pia weka matusha, yani tui jepesi, na kiasi cha tui jepesi itategemea na uzito wa maharagwe ambao kwamba unauhitaji. Kwa hiyo mimi sikuweka matusha yote, nimeweka tu kidogo, alafu baadaye nitaona kama uzito utakuwa sawa basi sitoongeza, lakini kama nitahitajia kuongeza basi pia nitaongeza. Kwa hiyo itategemea na wewe mwenyewe kama unataka maharagwe mazito au mepesi. Alafu baada ya kublend sasa, weka maharagwe kwenye sufuria na uweke ule mchanganyiko ambao kwamba umeblend. Kama mnavyoona hapo, mchanganyiko ni mzito mzito, lakini kama unataka maharagwe mepesi basi unaweza ukaongezea matusha wakati huu, lakini kama unahitaji mazito basi utaweka tu matusha kidogo. Lakini ni vizuri zaidi maharagwe kama ni ya kulia chapati uyafanye mazito mazito. Alafu weka curry powder, na unaweza ukaweka kijiko kimoja cha chai, 1 teaspoon. Alafu pia weka pilipili manga. Pilipili manga ni nzuri sana katika kupika maharagwe kwa sababu inasaidia katika gesi, kwa sababu kama tunavyojua maharagwe yana gesi, kwa hiyo ukiweka pilipili manga inakuwa inasaidia. Alafu weka chumvi kiasi chako na uchanganye vizuri. Alafu bandika maharagwe yako motoni, uyaache kwa takriban dakika 5 hivi mpaka dakika 7 au dakika 5 mpaka dakika 10 hivi kabla ya kutia tui zito. Na baada ya hapo weka tui zito na ukoroge vizuri. Na pia tui zito sikuweka lingi, sikuweka lote kwa sababu niliona litakuwa lingi. Lakini kama nilivyotangulia kusema, kama unahitaji maharagwe mepesi basi unaweza ukaongeza. Alafu pia yaache yachemke kwa takriban dakika 3 hivi mpaka dakika 5, na baada ya hapo maharagwe yako yatakuwa yako tayari. Kwa hiyo unaweza ukaandaa kwa chapati, ama pia unaweza ukatuambia kwenye comment section hapo chini unapenda kula maharagwe kwa chakula gani.